Naam, mpenzi mtazamaji wa MK Media TZR, leo tupo hapa hapa Shehia Tazari. Endapo leo tutapata kuzungumza na bwana mmoja hapa, atajijuza yeye ni nani. Jina langu ni Halifa Mwana wa Kombo. Acha twende kwa Mr. mmoja hapa, atajijuza yeye ni nani na anatokea Tazari kijiji gani. Bwana, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Saidi Kasim, wengi wananifahamu kama Side Boy kwa njia za mambo yetu ya video na nini. Napatikana Tazari, sehemu moja inaitwa Benderani, ila ukinihitaji zaidi basi fika tu Tazari Art Group au Tazari kwetu, utanipata kwa ufupi.
Bana, kama mlivyomsikia amejielezea, yeye ni kijana mmoja anaishi hapa maeneo ya Tazari, kijiji cha Benderani. Anasema jina ambalo anatumia katika sanaa ni Side Boy. Side Boy. Kwa nini ukajiita Side Boy?
Side Boy ni nickname au ni short ya jina langu Saidi Kasim. So nikachukua Side na maana Saidi Boy nikachukua kama wanaume wengine tu, sio bwana, ya kashoti tu.
Okay. Au sio? MK Media TZR mtazamaji. Mimi nachokusihi kama huja subscribe, hebu subscribe, ku like na ku comment. Bana, tupo na Side Boy anatujuza mengi hapa, tafadhali usiondoke. Side Boy, hebu tupe historia yako ya sanaa ilianza kama vipi yani?
Yeah. Story yangu ya sanaa kiufupi, hey, ni kazi lakini ndo kazi kwenye kazi. Kwa sababu natoka mbali.
Okay.
Pale leo hii inaonekana katika njia za television na vitu vingine, toka mbali sana. Mbali mbali, wewe acha tu yani. Natoka sehemu ambayo tulikuwa tunafaidika na sifa tu.
Okay.
Huko nyuma tushafaidika na sifa tu, na sasa hivi tunafanya kazi kama kazi. Toka mbali sana.
Hivi unaweza ukatuambia katika sanaa umeshafaidika na just mkwanja au vipi? Au vipi?
Asante sana. Kwa kuwa ni kazi, hakuna kazi ambayo haina faida na hasara. Kazi ikiwa na faida haikosi hasara, na ikiwa na hasara haikosi faida.
Hasara.
Kwa hiyo si haba, alhamdulillah, nashukuru mambo yanakuwa mazuri.
Bana, mpenzi mtazamaji wa MK Media TZR, huyo ni Side Boy, msanii wa Tazari Art Group. Kwa njia ya mtandao mnatumia jina gani? Ndio hili hili ama vipi?
Tazari Kwetu TV au Tazari Art Group, wewe cha.
Tazari Kwetu TV au Tazari Art Group.
Sawa.
Side Boy, hivi wewe kwenye kundi lako wewe ni kama nani?
Mimi nafasi nyingi sana. So kama najikweza jamii nataka niipe kitu fulani, lakini bahati nzuri na nafasi nyingi sana katika community yetu.
Okay.
Nafasi ya nyingi, nikizungumzia nyingi wewe elewa nyingi, kwa sababu naweza nikutajie 3 4 mpaka 5 ukaona kama najikweza hivi, wewe fahamu nyingi tu.
Ngojea ya kiongozi au wewe si kiongozi kwenye nini yako au na viongozi?
Kwa kuwa ni kiongozi na mimi pia nitaongozwa, lakini tuishie tu hapo kwa na mimi mmoja kati ya viongozi.
Nawe katika mmoja ya viongozi au sio?
Yeah.
Haya, Side Boy, tupo na Side Boy, tafadhali usiondoke. Mimi ninachokusihi tu kama huja subscribe, hebu subscribe hapo kwenye maandishi yaliyoandikwa yenye rangi nyekundu. Bana, huyu ni Side Boy, anatuburudisha, anatuelimisha. Tupo naye hapa, tafadhali usiondoke. Side Boy, hebu unaweza ukatuambia wewe ulishacheza na msanii mkubwa kama nani hapa Zanzibar?
Asante sana. Wasanii wakubwa hapa Zanzibar nashukuru nimecheza nao wengi, kwa sababu kama nilivyokutanguliza before nimetokea mbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaonekana nimeshatembea sehemu mbalimbali.
Okay.
Nashukuru nimeshacheza na Mau Mpemba, si unafahamu?
Namfahamu.
Hivi baadaye baadaye vinatarajia kucheza na waibia siri kidogo na Makame Nusi. Hapa nyuma nishacheza na Mwinyi, na watu kibao tu ambao wana majina hapa Zanzibar.
Bana, mnamsikia Side Boy. Kumbe si mtu wa kukaa naye mimi au vipi?
Hamna, sio hivyo.
Bana, ashacheza na watu wakubwa au sio? Hebu unaweza ukatuambia ulipocheza na Mpemba ulipata kiasi ya milioni ngapi yani?
Hiyo ni siri yangu kwa sababu si rahisi kwa nikuibie siri mimi napata kiasi gani. Waswahili ndio maana kuja kukupiga papai ujue.
Amini kweli mwanangu.
Kwa hiyo itabaki kuwa ni siri yangu, lakini nashukuru mambo yananyoka fresh. Si hapa mkono unakwenda kinywani.
Unaweza ukaniambia we kucheza na Mpemba ulicheza sini gani hebu?
Na nilicheza sini nyingi sana.
Unaweza ukani?
Ipo story ile pale mwizi wa ndizi, nilikuwa mimi kama mwizi, baadaye nikaenda kwa mganga ambaye kumbe nimemuibia. Si unaipata ile pale?
Naipata ile.
Na zingine kibao tu kama ile pale harusi ya toto ndogo, kutayoya ile pale na nyingine kibao.
Harusi ya toto ndogo. Nimeipata. Na mpenzi mtazamaji wa MK Media TZR, kama unavyomtazama Side Boy yani ananifanya mimi hapa, ananikata mbavu kinyama so. Najua na wewe utakuwa hufai huko, ila mimi ninachokusihi tu kama huja subscribe, hebu subscribe au vipi? Mambo ndo kama hayo. Side Boy anatuburudisha kweli kweli. Side Boy, wewe una malengo yako katika sanaa, unataka kuwa uwe maarufu kama nani? Tukizungumzia hapa Zanzibar au Tanzania kwa ujumla.
Asante sana. Kikweli, kikweli nataka niwe miongoni mwa watu ambao wanaonekana. Siwezi kuambia nataka niwe kama fulani. Kwa sababu mimi mwenyewe napita njia ambazo nazielewa binafsi. Lakini nataka niwe mimi chini yangu ndo waige na some mimi kumwiga fulani. Ila nataka niwe mmoja kati ya watu wakubwa sana.
Kwa hapa Tazari mna manufaa gani ambayo mnayapata kupitia sanaa?
Asante sana. Kwanza msanii kama msanii, ukijijengea kisanii unaheshimika. Ila ukiishi mazingira tu kwamba mi msanii then ukijiona nini, sio poa. Lakini kuna mazingira fulani ukiishi kama msanii unaheshimika. Nataka kwanza niwaambie kitu kimoja. Wengi wanaifahamu sanaa kama ni moja njia ya uone. Lakini mimi nakataa. Na kwa nini nikatae? Unaweza kuwa msanii lakini vitu vya uhuni ukaachana navyo, kwa sababu unaifanya kazi kama kazi. Lakini inawezekana hata picha maskini hujaikupiga. Unaonekana hujaonekana YouTube, hujaonekana TikTok, Insta wala popote. Lakini ukafanya vitu dunia ikaanza kupiga mfano.
Kwa hiyo hawa wanaochukulia sanaa kama uhuni, wewe unaambia vipi hapa?
Mi si wakatazi wachukulie kama uhuni, kwa sababu inawezekana hawajaelewa. Unajua unaweza mtafsiria kitu mtu kwa sababu hujaelewa nini maana yake. Ila wajaribu kufuatilia kwa uzuri, kwa undani zaidi nini maana sanaa, then wataelewa.
Kwa hiyo hebu unaweza ukanipa tathmini ya kikundi chako kina watu wangapi hivi mpaka hivi sasa?
Nashukuru kikosi changu kina watu wengi sana. Siwezi kuambia moja kwa moja kina watu watatu, 10 au 30, lakini tupo wengi sana nashukuru. Kuna Pwagu, kuna Mpondela, kuna Khalfani ambaye director wetu lakini yeye mwenyewe anacheza. Kuna tupo wengi sana, tupo wengi sana. Toto ndogo, sijui kuna nani.
Mbona umenitajisia Pwagu, Khalfani, sijui nani, hata Asha kina Fatuma vipi? Hauna picha?
Achimba sana. Bwana tupo wengi, leo tupo wengi sana, tupo wengi sana.
Kwa hiyo wanawake vipi? Wapo wangapi hao?
Wapo tele. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kusema tucheze mchezo labda kama season bila kumshirikisha yoyote, huwezi amini.
Baba?
Tupo wengi sana nashukuru. Tupo wengi sana.
Bana, huyo ni Side Boy, msanii wa Tazari Art Group, anapatikana hapa hapa maeneo ya Tazari kule kijiji cha Benderani. Mnamsikiliza vyema, anatuburudisha kweli kweli, yani mimi mwenyewe sitegemea haswa. Bana Side Boy, hili kundi lenu mmeanzisha takriban huu mwaka ngapi hivi sasa?
Kivuta fikra sipati mwaka ngapi, lakini haipungui miaka 4 nyuma au 3 nyuma.
Miaka 4 nyuma.
Kwa sababu mpasa vinajulikana kama Side Boy uko mwanzo huko, sijui nilikuwa natumia hata jina, yani hata jina la mwanzo silijui.
Ulijui?
Yeah, unaona? So leo tangia tunatambaa sasa hivi nashukuru tayari tumesimama wima.
Baba. Inaonekana.
Yeah.
Ehe, sasa we changamoto gani ambayo umeipata kupitia hii sanaa? Hebu tueleze.
Asante sana. Changamoto ni nyingi sana ndugu mtangazaji, kwa sababu katika hii jamii, kwanza kitu sanaa hapa kwetu Zanzibar ili sijui niseme ilichelewa kufika au sijui niseme kidogo tunaichukulia kivingine zaidi. Kwa sababu gani? Unaweza fanya kitu just kama movie ambao unaleta maana fulani, jamii ikaja kukulaumu, wewe sijui unaonekana, sijui sifa, sijui nani, wanakukatisha tamaa. Ah, utoboe wapi? Basi wewe ndio utatoboa. Sema vitu kama hivyo. Da, changamoto nyingi sana ikiwemo kukatisha tamaa.
Okay, ila Side Boy, nikwambie tu hapa Zanzibar sijui kama wanakuwa sijui, kiufupi Mmekutwa na nini, lakini kiupande wa sanaa Zanzibar ilianza mnazo kushinda hata bara, unafahamu hivyo?
Ndio.
Ehe, ila sijui hapa mmekutwa na changamoto gani? Poleni sana, ehe, wasanii wa Zanzibar.
Asante sana.
Side Boy, muda unakwenda hivi, yaani wewe una wito gani kwa serikali?
Asante sana. Serikali kuna kauli yao inasema usisubiri kuajiriwa, jiajiri mwenyewe.
Okay.
Ila bila shavu wendi. Nawaomba serikali wajaribu kuangalia vipaji vyetu kwa njia za sanaa mbalimbali, sio tu mpira. Kuna sanaa za maigizo kama hizi ambazo sisi tunafanya. Wajaribu kutupa jicho na kufanya angalau mashindano mawili matatu ili jamii endelee zaidi.
Niendelee. E bana, tulikuwa na bwana mmoja atajiuza nani? Ya, jina.
Side boy, kama Side Boy tu.
Side Boy, Side Boy. Tazari maeneo gani?
Tazari Benderani, Tazari Group, Tazari Art Group au Tazari Kwetu TV utanipata.
Okay. E bana, huyo ni Side Boy kutoka maeneo ya asante ya hapa hapa Tazari.
Asante sana.
Mimi nachokusihi tu kama huja subscribe, hebu subscribe, ku like na ku comment. Hii ni MK Media TZR. Bye bye.